Huenda wachezaji wetu ambao mara zote wao wanaitumikia timu yetu ya taifa wakakosa nafasi hiyo, pressure inaweza ikawepo, labda hiyo kitu inaweza ikawepo pia kwa baadhi ya wachezaji wetu hasa wa hapa ambao wanatumika zaidi hapa katika ligi za Tanzania.
Ya, unajua wakati mwingine mwalimu anavyoita kikosi chake kwanza anaangalia aina ya mfumo ambao anautumia, lakini pia aina ya staili ya uchezaji ambayo anapenda itumike. Kama anapenda kuweka mpira chini, maana yake atahitaji wachezaji ambao wana uwezo wa kuweka mpira chini. Na kama anatumia mfumo wa 4-3-3 ataita wachezaji ambao wana uwezo wa kuperform vizuri kwenye 4-3-3, au kama ni kwenye 4-2-3-1 ataita wachezaji ambao wana uwezo wa kuperform kwenye huo mfumo vizuri, kuhakikisha kwamba anaenda kupata matokeo ambayo yeye mwenyewe anayataka na yanatarajiwa pia na wengi, kwa sababu hakuna kocha duniani ambaye anaandaa timu kwa ajili ya kwenda kupoteza mchezo. Makocha wote wanaandaa timu kwa ajili ya kwenda kushinda. Ishu ya kupoteza mchezo ni sehemu ya matokeo ya mpira wa miguu, lakini lengo mama la kwanza ni kwenda kushinda, na ili uweze kwenda kushinda lazima uselect kikosi ambacho kitakusaidia wewe kwenda kushinda. Mwalimu anaweza akaita wachezaji 50 wote kwenye kikosi, halafu wale wachezaji 50 ambao anaenda kuwaita kwenye kikosi cha awali, akija kufanya mchujo wakabakia labda wachezaji 23. Kwenye wale 23 kuna wachezaji ambao watatumika zaidi kuliko wachezaji wengine kutokana pia na mahitaji ya aina ya mechi ambazo wanaenda kucheza. Kuita wachezaji wengi kuna faida nyingi kwenye timu unaweza ukazipata. Moja ya faida ambayo unaweza kuipata ni kuona talenti zingine ambazo hukupata nafasi ya kuzishuhudia kwenye ule ubora wa hali ya juu. Mfano leo inawezekana leo mwalimu hakupata muda sana wa kumfuatilia labda Pellegrino kwa sababu anacheza kule Norway. Sasa ligi ya Norway mpaka upate uistream, unaweza usistream kila mechi ukaiona kwa ubora wa hali ya juu, lakini unavyomuita ukakaa naye labda wiki moja wiki mbili, tayari unakuwa na uwezo wa kumfahamu vizuri Pellegrino yukoje na namna gani unaweza kumtumia. Ukiona hajakupendeza, maana yake tayari utamkata kwenye ile squad yako kabla hujaenda kwenye mashindano yenyewe.
Dimbani. Dimbani.